Nataka kwenda Elgeyo Marakwet nikamwete seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen.
Tusalimiane watu wa Mombasa namna hii. Mombasa oye! Mombasa oye! Kenya Kwanza oye! Hustlers oye! Hey, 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 mmekuja, mmekuja, mmekuja kwa wingi sana. Mimi sina mengi ya kusema, ijapokuwa kusema kwamba nchi yetu sasa iko kwa ile wakati ya kujikomboa kutoka siasa ya conmanship, kutoka siasa ya uongo. Tunataka kusonga kufanya uongozi ambayo yenye unasema ni ile unaamini. Sisi tunataka kujenga uchumi wa taifa letu la Kenya kutoka chini kwenda juu. Watu wa Mombasa miaka mingi sana wametoa pesa mingi kupitia bandari kusaidia Kenya mzima, na wameumizwa mara mingi kwa sababu ile ya kusema ati pesa lazima iende kwanza Nairobi ndio irudi isaidie Mombasa. Tunataka kutoka bottom up, pesa ya Mombasa isaidie Mombasa kwanza kabla haijaenda kwa sehemu zingine za Kenya. Sisi tunasema ya kwamba uongozi wa taifa letu utaamuliwa na Wakenya wenyewe. Nimesikia ya kwamba eti rais wetu Uhuru Kenyatta anabebana na project, mtu mwenye ameshindwa na siasa anajificha nyuma ya rais, eti kwamba the president will decide the next president and the deputy president. That is not what our constitution was all about. As a country, we gave ourselves a constitution so that we can elect whom we want and remove those we want. And Kenyans this year will make a determination of who will be their president. It will not be selected by the outgoing president. The reason why, kwa nini Uhuru alianguka 202 ni kwa sababu Rais Moi alitaka kujirithi kupitia Uhuru Kenyatta. Kwa nini Raila ataanguka mwaka huu? Kwa sababu Uhuru Kenyatta anataka kujirithi kupitia kitendawili, na Wakenya wamesema la, tutajichagulia kiongozi wao. Wangapi wanasema tutajichagulia rais mwaka huu? Wangapi watapigia kura Hustler? Tunawapenda watu wa Mombasa, asanteni sana na Mungu awabariki.
Sasa naenda Kilifi, namwita kimbunge wa Kilifi North, ndugu yangu Owen Baya.
Mombasa hoye! Mimi watu wa Mombasa nataka niwaambie hivi kwamba katika hii serikali ya Hustler, mambo ya pwani yako ndani ya serikali ya Hustler. Mambo ya pili, mimi kama Owen Baya nasema kwamba poti ya Mombasa tutarudisha hapa Mombasa. Poti ya Mombasa tutarudisha wapi? Mombasa. Wale waliiba poti yetu wakapeleka kule walipeleka, ni wakati wa kuirudisha wapi? Mombasa. Sisi tunasema, mimi nikiwa mbunge wa Pwani.